Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria ligi ianze. Sijui kwa nini ligi inachelewa kuanza. Ligi iwahi tu kuanza ili tuanze kupiga zile staili. Sasa hivi tunakuwa na Okello, tunakuwa na Shalulile, alafu wote moto ni moto baba. Tunasubiria hao wapinzani waliosema oh, tunamchukua Shalulile, tunawapa siku Yanga waweze. Haya, kiko wapi? Wameshindwa wao, sisi tumemchukua.
Hivi tetesi ya kwamba sio tetesi. Hiyo huu ni ukweli sasa. Na mimi nataka niliongee. Bwana Shalulile bwana ni mzee. Yule ni mzee, wewe miaka 31 32 anakuja kufanya nini Tanzania? Eh?
Kaja kucheza Yanga.
Ni mzee lakini.
Sio mzee. Wewe kwa kweli kama unamuona mzee, si bado tunamuona sio mzee kwa sababu mimi simuoni kama ni mzee, mimi bado namuona ni mchezaji.
Kwa nini umuoni mzee?
Kwani nchi za nje hamna wachezaji ambao wana umri kama wa kwao na bado wanacheza vizuri na bado wana majina na bado wanafuatiliwa na bado wana kila kitu ambacho kinafaa kama mchezaji? Kuona yeye sio mzee. Kikubwa atakapofika uwanjani ni namna gani atakavyo perform. Hicho ndo kiwango chake ambapo kitakapoonekana kwamba yeye anaweza kuperform. Na pia uzuri alipokuja kwenye timu aliyokuja, amekuja kwenye timu ambayo ni ya vijana. Asilimia kubwa wanaocheza Yanga ni vijana. Kwa hiyo anapofika pale watapelekeana wao wenyewe, watajua namna gani ambavyo watacheza, lakini nacho imani ni mtu ambaye amekuja kubadilisha mpira wa Bongo pia.
Hakika kila mtu yuko salama na anaendelea na majukumu yake ya kila siku. Tunasemaga ukiona mwenzio anacheka, ukiona mwenzio ananuna, au mwenzio wanasema nywele zikinyolewa, malizia kwanza jeni. Mwenzio akiona sio ananyoesha nywele, zako tia maji sasa.
Zako tia maji.
Na kwa nini naongea hivi? Hii ni message kwa wana Simba ambao mpaka sasa hivi ni kama wameachwa njia panda kutokana na usajili wa Peter Shalulile. Kila mtu amekuwa na midomo wazi, lakini kwa tetesi ambazo nazisikia ni kama mwana Simba anakuja na comeback kubwa zaidi. Na Joina yuko hapa, nataka nimwambie ile ya Shalulile sasa, Simba wanakuja mara mbili, mara tatu, mara nne. Yaani anakuja kushusha chuma ambacho Shalulile aingie hata mara mbili. Kwanza unakubaliana na mimi au ukubaliani na mimi?
Mimi kwangu mimi sikubaliani na hilo. Kwanza wao wenyewe walisema oh, sisi tunawapa siku mbili, Shalulile anakuja kwetu. Kaenda? Hajaenda. Kaja kachagua Jangwani kwenye kijani na njano, hajataka mambo mekundu ya kumpa stress, hajataka mambo hayo. Kwa alichokifanya ni kitu kizuri sana. Kaja Jangwani, sisi tumempokea kwa mikono yote miwili. Karibu sana Jangwani Shalulile, timu yenye makombe mengi, timu yenye furaha muda wote, timu yenye wachezaji wazuri, timu yenye mashabiki ambao yani muda wote wao kwao wazee wa kuokota, yani sisi tunaokotesha. Siku akija tu atajionea mwenyewe, yani akifika uwanjani tu anaanza kuokoteshwa. Alafu sasa hivi tunapiga zile style. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria ligi ianze. Sijui kwa nini ligi inachelewa kuanza. Ligi iwahi tu kuanza ili tuanze kupiga zile style. Sasa hivi tunakuwa na Okello, tunakuwa na Shalulile, alafu wote moto ni moto baba. Tunasubiria hao wapinzani waliosema oh, tunamchukua Shalulile, tunawapa siku Yanga waweze. Haya, kiko wapi? Wameshindwa wao, sisi tumemchukua.
Hivi tetesi ya kwamba sio tetesi, hiyo huu ni ukweli sasa. Na mimi nataka niliongee. Bwana Shalulile bwana ni mzee. Yule ni mzee, wewe miaka 31 32 anakuja kufanya nini Tanzania? Eh?
Kaja kucheza Yanga.
Ni mzee lakini.
Sio mzee. Wewe kwa kweli kama unamuona mzee, si bado tunamuona sio mzee kwa sababu mimi simuoni kama ni mzee, mimi bado namuona ni mchezaji.
Kwa nini umuoni mzee?
Kwani nchi za nje hamna wachezaji ambao wana umri kama wa kwao na bado wanacheza vizuri na bado wana majina na bado wanafuatiliwa na bado wana kila kitu ambacho kinafaa kama mchezaji? Kuona yeye sio mzee. Kikubwa atakapofika uwanjani ni namna gani atakavyo perform. Hicho ndo kiwango chake ambapo kitakapoonekana kwamba yeye anaweza kuperform. Na pia uzuri alipokuja kwenye timu aliyokuja, amekuja kwenye timu ambayo ni ya vijana. Asilimia kubwa wanaocheza Yanga ni vijana. Kwa hiyo anapofika pale watapelekeana wao wenyewe, watajua namna gani ambavyo watacheza, lakini nacho imani ni mtu ambaye amekuja kubadilisha mpira wa Bongo. Pia tumewaziba midomo wale watu ambao walisema Yanga hawezi kumchukua. Haya sasa kiko wapi? Kamdomo leo kamewapoza, wamekaa kimya. Aibu wataona wao. Yaani aibu wataona wao.
Aibu.
Aibu wataona wao kwa jinsi walivyokuwa wanaongea. Sasa hivi hawataongea. Walisema hatuwezi tukamchukua, tumemchukua. Haya sasa hivi kikwape.
Sasa hivi wanatafuta namna gani ambao wanaweza wakazungumza kitu kingine, lakini unapokuja kuzungumza kitu kingine na sisi tunajiandaa na kitu kingine ambacho cha kuleta. Yaani unazungumza hicho hujamaliza, bado tunaita kitu kingine. Kwa hiyo unashindwa ni wapi ushike, ni wapi uache. Kwa hiyo hapo sasa watachagua wao, wachague kukaa wanasubiria Yanga anasajili nini. Na sasa niwaambieni, Shalulile sikaja na bado usajili unaendelea wa kimataifa, hatujamaliza bado, hatujamaliza bado.
Kwani bado wangapi mpaka sasa?
Bado wangapi? Hilo swala la bado wangapi, wewe subiria. Kwani walivyokuja tulikwambia wapo wangapi? Hatukusema wapo wangapi. Kwa hiyo endeleeni kusubiri, yaani endeleeni kusubiri, wanaokuja muendelee kuhesabu, maana mnazidi kutuhesabia. Leo mnahesabu, leo Yanga wanasajili huyu, kesho wanasajili huyu. Mshafikisha karibia 50 toka ligi imeanza, kwa tetesi ambazo zilikuwepo mshafikisha karibia wachezaji 50. Kila siku mnabatiza majina kwamba leo anakuja huyu, mara hawajamsajili, hawana hela, hawana nini. Sasa tumewaonyesha nini maana ya kuwa na klabu kubwa, nini maana ya kuwa na klabu yenye hela, nini maana ya kuwa na klabu yenye hela. Ndio hicho tulichowaonyesha.
Kwamba wanayanga ni mna hela nyingi sana mpaka mnamchukua yeye.
Ile ni shukrani kwa Engineer Hersi kwa sababu ya birthday yake. Kwa hiyo birthday yake imekuja na nini? Imekuja na mchezaji ambaye ni mchezaji aliyekuwa anasubiriwa na ni mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa aje kukipambania kikosi cha Yanga Africa.
Si mchezaji wa kuokota yule, mchezaji wa mafungu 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 tu, unaichukua tu hata kwa milioni 100 unaichukua tu.
Wao walienda kumokota waliokuwa wanamtaka, waliosema anakuja wana Simba.
Wakina nani? Nani ambaye alikuwa anamtaka?
Kwani wana Simba si walisema anakuja kwao? Eh?
Mimi mbona sijawahi kusikia sema.
Haujawahi kusikia? Basi mimi ndio nakwambia sasa usikie kwa makini. Kafuatilia interview zao, walisema washamchukua, kwa hiyo anakuja kwao, washamalizana nao. Sasa kawafikishie taarifa kwamba sio kwao tena, kama hawana pesa ni wao, sisi pesa tunayo na tumemchukua na tunatamba naye. Sasa hivi sisi kama Yanga tunaye na tunatamba naye, afu hatuna mbambamba. Sasa hivi wanachokifanya hata tu kuchungulia kwenye peji za Yanga wanaona aibu, maana walijitamba hivyo. Ujue usiongee kuyamaliza eh? Yaani usiongee kuyamaliza, maana tuliona interview zao nyingi sana, mashabiki wa Simba wanasema mara sijui nini, wamefika mbali sana mbali sana, lakini sasa hivi aibu wameona wao, yani kila kitu, yani unajumlisha, yani ile timu yao, yani nini, kila kitu, aibu ya kwao yao, furaha ya kwetu sisi. Kwa hiyo sisi hatuna shida.
Sasa kwa watu kwa maneno wanayosema wanasema kwamba yule jamaa takwimu zake kwanza hazimbebi. Kacheza mechi 13, kwenye mechi 13 kafunga magoli 3. Ingawa kwenye hizo mechi 13 mechi alizoanza ni mechi 7. So haya maneno sasa ya kusema kwamba huyu bwana rekodi nini hizi nini rekodi haimbebi, yaani namba hana kwa msimu uliopita. Je, unaona kabisa Yanga atakuja kuwasaidia? Wakati huo anakupa sasa mabeki wa Tanzania, Simba pale kuna Rushine De Reuck, beki la maana kabisa. Kuna Nangu pale, unalijua hilo? Je, hao wachezaji huyo forward wenu mza kuchomea ataweza kuwapita? Ndio swali linakuja hapo.
Da. Sijui nisikitike, sijui nisemeje, ila nawasikitikia sana wapinzani, nawasikitikia sana, wajipange. Unajua maana ya kujipanga? Wajipange, wajipange na wajipange tena, yaani wajipange tena. Sisi tupo lele lele. Hata huyo Shalulile ambao wanamuona kwa wao kwamba huku alikotoka hakuperform vizuri, lakini sisi kwetu tuna imani ataperform vizuri. Huu ni mpira na mpira una matokeo na mpira unategemea ni namna gani ambavyo unaonyesha kiwango chako kwenye mpira. Hatuwezi jua, unaweza ukafanya vibaya kwenye huku, lakini ukaja huku ukafanya vibaya. Tunaweza tukaona kama Chama, labda mimi nirudi nyuma kidogo. Chama alikuwa yupo Simba mwanzo, baadaye tukamchukua Yanga, wakasema tumemchukua mzee vile vile. Alikuja akaonyesha kiwango chake, namna anavyocheza, akaperform vizuri. Katoka hapo, si wale wale waliomsema ni mzee, wale wale waliomsema ni mzee, karudi kwao tena, wamemchukua tena, yani wamerudia tena matapishi. Hivi unaelewa maana ya kurudia matapishi? Wamerudia tena. Kwa hiyo walimchukua wakamtoa, wamemrudia tena. Yani unaelewa maana ya vice versa? Yani wale ni wazee wa vice versa, tulishawazoea. Wanasema hichi kwamba kimetokea kwao, kumbe hakitokei kwao, kinatokea Kwa wengine. Kwa hiyo sisi kwenye mambo ya vice versa tulishawazoea, hizo sio shida zetu. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba yeye alivyorudi sasa hivi sika perform vizuri, na yule yule si ndio alikuwa anamsema mzee, uzee ameuonyesha au ameonyesha nini? Ameonyesha kiwango alichonacho. Kwa hiyo kusema kwamba ni mzee, wewe onyesha kiwango chako, onyesha performance yako, onyesha nidhamu yako, onyesha utayari wako wa kufanya kitu ambacho unakifanya. Kile ndio kitu ambacho kitakubeba. Lakini ukija kuniambia kwamba uzee, ndugu yangu, walijisemea wazee wetu wa Dar es Salaam kwamba uzee mwisho Chalinze. Okay, akishafika mjini, akishafika Jangwani sio mzee, si ndio hivyo? Akishafika Jangwani sio mzee. Kwa hiyo mimi naweza nikasemaje, aibu wameona wao. Hata waandishi wa habari pia vile vile, kuna watu ndugu yangu hadi sasa hivi wanaona aibu, hadi sasa hivi wanaona aibu kwa walichokisema.
Kuna watu waandishi wa habari hao.
Waandishi wa habari kwa walichokisema
Kwa hiyo watu walimaliza, maana watu waliongea nini ya waandishi wa habari?
kwamba hatuwezi tukamchukua, hatuna hela, yule anafaa kwenda Simba. Okay, haina shida, tuliwaacha wazungumze. Kuongea sio kuyamaliza, wamezungumza we, lakini mwisho wa siku kimetokea nini? Jana tu taarifa ikakuja shwap tena, yani hamna zile mbwembwe sijui za mikataba sijui za yani, umeona kwanza walivyo nani walivyo, yani wamefanya tu kuposti tu picha yake pap, yani wanawatesti kwanza, mpo mlikuwa mnavizia saa 5 ifike. Maana jana kuna watu wamekaa na bando kuanzia asubuhi wanatunza VMB vya 500. Yani pale kuna watu wamekaa na VMB vyao vya 500 vile. Yani mtu kanunua KMB cha 500 ni mradi tu aone. Walivyosema tu kaeni tayari usiku kuna kitu kinakuja. Yani watu wamekaa na vile VMB vyao vya shilingi 500. Wanasubiria waone ni kweli yaliyomo yamo, yanayozungumzwa ni kweli anaenda kutiki. Lakini sasa walichokuja kukutana nacho, yalala asalale, aibu wameona wao.
Sasa aise, hivi huyu Shalulile, cha kwanza watu mbona wana mashaka mpaka sasa hivi? Kwa nini hamjamtambulisha kwa jezi ya Yanga? Hivi umeona jezi ambayo mmeweka kwenye utambulisho ni jezi ya wapi?
Ya Mamelodi.
Mamelodi. Kwamba huyu mchezaji bado hamjamchukua, sio mali yenu, watu watakuwa na doubt hapo. Yaani nyinyi ni kama tu vile mke, umeambia tu kwamba una mke, lakini bado ndoa haijapita. Kwa nini msingemtambulisha kwa jezi zenu sasa wana Yanga? Kama kweli mchezaji wenu.
Kama kweli mchezaji wetu tungemtambulisha na jezi za nini? Za Yanga. Mambo mengine yaache. Zimu ilikujualo halikuli likakwisha, ndo hayo yanayokuja sasa. Sasa nyinyi endeleeni kusubiria kwamba hamjamtambulisha. Nyie sasa hivi si mna nani mnasema oh wamemtambulisha na jezi ya Mamelodi. Nyie endeleeni kudina kutambulishwa na jezi ya Mamelodi. Halafu sasa mtakachokuja kukutana nacho hamtaamini macho yetu. Tuko pale tunaangalia wote.
Hatuamini kivipi sasa macho? Kwamba hamna kitu.
Kitu kipo na yaliyomo yamo.
Hivi hivi Shalulile alikuwa kama ni mchezaji mkubwa, Mamelodi angemwacha kwa anavyofikiria.
Kwani wamepita wangapi pale na wameachwa? Au Yanga tumewachukua wachezaji wakubwa wangapi kutoka timu nyingine za nje? Tumewachukua wachezaji wangapi? Tumemchukua yeye peke yake. Kwa hiyo yeye amekuja na tupo naye sisi, yupo Jangwani na tupo naye na mtamuona na mtamuona tena akiwepo, akiperform, akifanya mazoezi na wenzake, akikutanika na kikosi na wenzake. Kwani waliokuja wengine ambao hawakuwategemea au waliowasema kwamba hatuwezi tukawachukua, na sisi tumewachukua. Na sasa nakwambiaje, si bado usajili haujaisha wa kimataifa, bado wanakuja, bado subiria tu, kama sio leo usiku utasikia tu chuma kingine pap kimeshushwa.
Niibie kodi basi, anaweza akawa nani?
Mimi siwezi kuibia kodi, subiri.
Aje haina, wewe ni mtu wa Yanga bana.
Hiyo ni siri ya kambi, yani hiyo ni siri ya kambi.
Basi mtaje basi, nipe hata kodi moja tu ile jina la Mamelodi.
No, hiyo ni siri ya kambi ndugu yangu. Sisi, mimi nilishakwambia mashabiki wa Yanga, sisi tuna vifua, sisi mafriji yetu yanagandisha. Yaani sisi katika timu ya kwanza Tanzania ambayo ina mashabiki, ina viongozi, ina vyombo vya habari vilivyojikamilisha na mafriji yao ambayo yani yamejaa, kama ni gesi kama ni nini, yani imejaa. Ukiamua kugandisha kitu kinaganda, kinaganda haswa hadi kiamue chenyewe kwamba sasa hapa tunataka kuyeyuka. Yani sasa hivi sisi hatuna kelele nyingi kwenye mambo kama hayo. Hizo ni zama za kale zilishapitwa, yale mambo ya kuanza kunani, ya kuanza kusema sijui sisi tunamtambulisha nani, huko tulishatoka. Hizo sasa hivi sio pigo zetu hizo, yani tushatoka. Sasa hivi sisi tunaangalia tu, yani Ni pap surprise moja kubwa sana, ndio kitu ambacho sisi tunadili nacho. Kwa hiyo sasa hivi mimi siwezi kuanza kuzungumza kwamba nani anakuja nani anakuja. Wewe subiria uone kwa macho yako, kwa sababu hata nikiwaambia kwamba fulani anakuja bado hamtaniamini, kwa sababu mshazoea kwamba hawawezi, hawawezi. Yaani neno lililojaa midomoni mwa watu ni kwamba hawawezi, lakini sisi kwetu sisi tunaona tunaweza, na sio tunaweza, tunafanya na hatusubutu, yani tunafanya. Kama ni kuwekeza, tunawekeza kisawasawa. Kwanza mimi nikwambie tu, katika vilabu vyote vya hapa Tanzania, Yanga tunasajili kutumia ada zetu wenyewe.
Kwamba
Tunasajili kutumia ada zetu wenyewe.
yani unazungumzia
Kwa mfano mimi kwa mwaka ninaichangia klabu yangu 24,000. Ile 24,000 ambayo naichanga ndo hiyo ambayo mwingine naye akichanga 24,000, mwingine akachanga 24,000, tukiwa watatu tumechanga shilingi ngapi? 72,000. Tukishachanga 72,000, mwingine naye akaongezeka, moja kwa moja ile hela ndiyo itakayosaidia kuinua ni namna gani tunaweza kupata wachezaji wazuri. Ni timu gani hapa Tanzania ambayo ina kadi ya wanachama? Hamna.
Kumbe hamna.
Niambie wapi umeona kadi ya wanachama?
Azam, Azam je?
Wako wapi? Ulishawahi kuziona kadi zao zinavyofanana?
Kwa hiyo ni wanayanga ndio mna kadi za wanachama.
Ndugu yangu,
Kwa hiyo je, unataka kuniambia hii bilioni 10 imetokana na kadi za kulipia kadi za wanachama?
tunalipa, yani sio kwamba yani hatujisifii katika timu ambayo, yani katika timu ambayo imeendelea kwa Tanzania, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwenye kila idara. Yani hivi unaelewa, si ni role model wa timu zote za hapa Tanzania?
Acha bana.
Serious, mimi nakwambia Yanga ni role model wao sana. Yani wanajifunza kwetu kwa vitu vingi.
Kwa hiyo
Hivi sisi ulishaga kutukutaga tumekaa viongozi wanagombana? Ushagae? Lakini timu nyingine?
kwani nani anagombana?
Bwana wewe. Sitaki kuongea sana.
Kwa hiyo mimi nataka nikueleze, kwa nataka kuniambia kwamba kwa neno ambalo mliongea ina maana engineer pamoja na rais wenu atoe hela yoyote. Hela mnatoa wanachama, si ndio hivyo?
Pia wao wanatoa, kwa sababu sisi ada tunazozitoa sio kwamba zinaweza zikamaliza kila kitu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa. Yaani ni vingi sana ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo 24,000 changu cha mwaka mmoja, ndugu yangu, kwanza miezi 12 tu 24,000, sio kwamba inaweza ikatimiza kila kitu. Ni hapana. Lakini tuna sapoti kwa kile ambacho tulichonacho. Sisi tunapotoa ile ada moja kwa moja tunaisapoti klabu yetu, kwa sababu nani Engineer Hersi kama yeye au GSM sio kwamba wanaweza, wanafanya kwa nafasi na sisi tunafanya kwa nafasi. Kwa hiyo tunapotoa kile kidogo tulichonacho na wao wanatoa kile walichonacho, kikisha kamilika ndo wanafanya ni namna gani tupate mchezaji mzuri. Hawezi tu ukakaa mitandaoni unakaa tu unapiga tu mdomo porojo, hujui klabu yako unaichangia shingapi kwa mwaka, unasubiria tu kulaumu viongozi, unasubiria kulaumu nini? Okay, ni kipi ambacho umeisapoti klabu yako ili iweze kupiga hatua? Hamna. Lakini sisi mashabiki wa Yanga ukiwakuta hata tukitembea kifua mbele, yani hata ukitukuta tunatembea kifua mbele utatukuta. Kwanza ukimkuta tu mwanachama yoyote wa Yanga lazima awe na kadi ya wanachama. Yani hilo la kwanza ni lazima wewe, yani ili ukamilike kwamba wewe ni mwanachama au ni shabiki wa Yanga, lazima uwe na kadi ya wanachama. Yani hapo ndipo utakapokamilika kwamba wewe ni mwanachama wa Yanga. Lakini ndugu zetu hawana kadi ya wanachama, hawalipi ada, yani wapo wapo tu, ila wanasubiria. Sasa hivi wako bize tu nani, si tuko bize kulipa ada, wao wako bize kuuza jezi za Jayrutty, kujitangaza kwamba jezi sijui nini. Lakini sisi tunafanya. Kwanza tuna hela.
Huoni kama Jayrutty anaingiza faida kubwa kwenye jezi na ndio maana hayana ile amsha amsha za kusema wawekeze nguvu kubwa kwenye kadi za wanachama? Jayrutty ana hela, Joina. Ana hela, Mo ana hela. Kwa hiyo anaona kabisa sisi hatuna haja ya kuchangia, hela zipo. Ila wanayanga ni watu fulani hivyo bakuli bakuli. Ndio maana kadi za wanachama nini?
Kumbe ndivyo mnavyojidanganya. Yaani mimi nikwambieje, timu yoyote ambayo ni imara lazima mashabiki wawe na mchango kwenye kitu chao. Kitu chochote ambacho utakipenda utakigharamikia. Ila wale pale, na ndio maana mara nyingi mashabiki wao yani akili zao, basi tungoja niishie hapo.
Wasema akili zao zimefanya.
Akili zao zote yani wao wanavyoviwaza, nawasikitikia sana.
Bwana, asubuhi ya leo tumeona yani wanaanga bwana hamtaki watu wapumue. Mmetoka kumtambulisha Peter Shalulile. Asubuhi tumeamka tunakutana na Anthony Mavunde. Amemposti Aziz Ki pamoja na yeye mwenyewe. Watu wakasemaje? Aziz Ki karudi Yanga.
Kwani akirudi vibaya pale si nyumbani?
Sijui.
Pale ni nyumbani. Yaani pale ni nyumbani, ni sehemu ambapo ametumika kwa muda mrefu. Halafu pia yani sisi kama sisi mashabiki, wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga wanajua ni namna gani ya kuishi na wachezaji. Wanajua namna ambavyo wanaweza wakamaintain wao. Yaani engineer sio tu ni rais. Sio tu ni rais, ila ana mapenzi na wachezaji, ana mapenzi na washabiki. Ndio maana hata mchezaji akiondoka, akirudi anakuwa bado ana mapenzi, kwa sababu cha kwanza atakuweka kwenye ukaribu wa kupenda kile kitu ambacho unakifanya, pia wa kuipenda ile timu ambayo unacheza. Kwa hiyo unajivunia. Engineer Hersi ni mtu wa watu. Kwa hiyo hata pale wanavyoenda, wanavyorudi, ujue nikwambie kitu, siku zote unavyoishi na mtu, hata siku ukienda ukizunguka kote, ukiamua kurudi unarudi, kwa sababu umeondoka nini? Umeondoka vizuri. Lakini ukiondoka vibaya, hamna mtu ambaye atakukubali kwamba umerudi. Ndio sawa hata na mzazi. Mzazi uje uangalie yule mtoto ambaye anakuwa karibu na wazazi, hata kama amesafiri ameenda, lakini siku akiondoka akirudi, mzazi anafurahi kwamba mtoto wangu amefanyaje, amerudi. Kwa hiyo Engineer Hersi sio bora tu ni kiongozi, lakini alishagaweka wachezaji, amewaweka kama baba, anaishi nao kama baba, anaishi nao kama ndugu, anaishi nao kama mtu ambaye yani kama rafiki, unaelewa? Na ndo maana mimi siwezi kushangaa Aziz Ki kurudi, kwa sababu pale ni nyumbani, na hata alivyoenda alitokea Yanga na walimuaga vizuri, walimpa baraka zote. Ila yani mimi ambacho nakiamini, ukiondoka Yanga ukiagwa vizuri, ukiondoka Yanga ukiwa una discipline nzuri na viongozi, mimi na imani utaka kwenda kokote kule utafanikiwa. Hata usipofanikiwa ukirudi watakupokea kwa mikono miwili. Ila sasa ondoka kwa misifa uone.
Kwani nani aliondoka kwa misifa ambaye amefeli kabisa? Joina.
Ndugu yangu.
Mtaje mchezaji. Mtaje mchezaji Jo.
Mi hapa sipo kutaja wachezaji jamani, niache, staki huko.
Joina bwana, nasikia wanaanga mainfluencer pamoja na mna malalamiko. Unalijua kwanza hilo?
Malalamiko.
Mna malalamiko makubwa sana. Siku ya kampeni unajua kwamba ni kuna uchaguzi mkuu ambao unaendelea wanaanga. Sasa kuna kiongozi mmoja alisema kwamba akipita hakuna takataka ya influencer. Sijui mna takataka, sijui ya takataka gani, sijui anasema bwana nyinyi ni machawa sana. Sasa hilo swala kweli unalikubali? Kwanza tukubaliane nalo kwamba nyinyi bwana mainfluencer nyinyi ni machawa, afu mnatumia sana hela za klabu.
Lini tumetumia hela za klabu?
Sijui sasa ndo mseme wenyewe.
Hivi kama hela tunatoa wenyewe, tunazitumiaje tena jamani? Kwa sababu sisi tunagharamika kwa ajili ya klabu, halafu hizo hela tena sisi tena tunatumia, tunazitumiaje? Mainfluencer sio machao, ila sisi tuna influencer kujulikana kama mashabiki na dunia nzima au kwa Tanzania asilimia kubwa sisi ndio tunaosababisha mpira wetu unafika mbali. Bila kwa sababu sisi tukiingia labda tukazungumza leo, mtu ambaye yupo vijijini kuna siku akiwa kama ana simu ataangalia siku ataona shabiki wa Yanga yule kule alikuwa anazungumza leo kasema hivi, leo kasema hivi. Kumbe kama sisi wana michezo tunatakiwa tuwe hivi. Kwa moja kwa moja sisi tunavyozungumza tunawafanya watu wengine kule wapate hamasa, wapende mpira. Kuna mtu anapenda mpira kwa ajili ya kumuona mtu zee alivyozungumza kwenye media. Kwa mfano kama sisi tunaweza tukazungumza, lakini kuna mtu wa vijijini huko clip kwa sababu ambaye ipo kwenye mitandao huwa inahifadhiwa, yani huwa haitoki kwenye mtandao. So kitu ambacho umekiweka leo kikatoka ni hapana, lakini kitu ambacho umekiweka leo kinakaa miaka na miaka. Kwa hiyo hata mtoto mdogo anaweza kazaliwa, siku akija kuangalia, akianza kuangalia kuna siku fulani Yanga walicheza hivi, lakini atakuja kukutana na zile interview watu walizofanya, atajua moja kwa moja, kumbe mpira upo 1 2 3, mpira unatakiwa uwe hivi, mashabiki walikuwa wanazungumza 1 2 Mtu naye ana ile kitu kwamba mimi niko vijijini sijaangalia mpira, lakini huyu mtu kaangalia, au mpira vile unavyoisha, labda tulionavyo, labda mtu unaweza ukajikuta anachambua mpira, mwingine ambaye yupo kijijini akaona kumbe watu wanachambuaga hivi mpira, kumbe mpira leo ulikuwa hivi, labda sijaangalia kwenye TV, kumbe huyu kapiga hivi, huyu kakosa hivi, huyu yani hivyo ndivyo sisi tulivyo. Ila kusema kwamba sisi mashabiki ni machawa, mimi kwenye swala la uchawa kiukweli nalikataa. Yani hamna shabiki ambaye ni chawa na hamna shabiki ambaye analipwa, hamna. Ila sisi ni mapenzi yetu kwa klabu. Kama wanalipwa it is okay, ni huko wao, lakini mimi kwangu mimi kwenye klabu yetu mimi sijawahi kuona shabiki ambaye analipwa. Tunatumia nguvu zetu, tunatumia akili zetu, yani kila kitu ambacho ni cha kwetu sisi hatulipwi. Yani hilo neno la kulipwa.